Haya, kule tulikotoka kule juu. Tulikotoka kule juu. Tumetoka kule juu, mlima wa pili kwenye hizi kona za Nyang'oro. Ni mlima wa pili kule tulikotoka, kule kwenye uwazi, kwenye ile rangi ya kijani ni katikati pale kwenye rangi ya udongo ni barabara. Ile ni barabara kutoka kule ni barabara. Ule ndio ingia mlima wa tatu. Huu ni mlima wa tatu kwenye mawe, kwenye mlima wa tatu. Mawe kwenye mlima wa tatu kwenye kona hizi za Nyang'oro. Mlima wa tatu. Milima iko minne. Hawa hapa. Kuna utalii wa ndani. Hawa hapa tumbili hawa hapa. Kweli ni hifadhi ambayo tunajivunia kwa kweli Tanzania yetu, Iringa yetu. Tanzania inapendeza, Tanzania ya kijani. Tunaelekea Dodoma, makao makuu ya nchi. Hizi ni kona za Nyang'oro, tunaendelea kuzikata kona za Nyang'oro. Tumefika robo tatu.
Sasa kaona
Kule kwenye gari kule chini. Tunaendelea. Huu ni mlima wa tatu, tunaumaliza, tunaelekea mlima wa nne. Tunaelekea mlima wa nne kwenye hizi kona za Nyang'oro. Bado hatujazimaliza na kilomita 8, ndani ya kilomita ziko ndani ya kilomita 8. Ni kona ambazo zimetokana na bonde la Ufa. Bonde la Ufa. Bonde la Ufa linaloanzia Ziwa Nyasa. Ni bonde la Ufa la magharibi. Hii la magharibi eh? Hii magharibi mashariki, maana hii magharibi.
Limegawanyikia wapi?
Limegawanyikia. Limegawanyikia Hivi imegawanyikiwa Dodoma hapa.
Sisi naenda mpaka Kenya huko.
Nafikiri hapa ndio zinapogawanyikia hapa eh.
Kwenda Kigoma.
Bonde la Ufa linaanzia kugawanyika hapa. Kuna ile la mashariki na la magharibi.
Ambalo linaenda
Linaanzia wapi? Wapi? Manyara, Arusha.
Sasa lakini limegawanyika kutoka Kigoma.
Kuna lile la magharibi na la mashariki.
Maanake hapa ndio junction.
Hili litakuwa la mashariki sasa.
Hapa tuko katikati bado. Nafikiri katikati ni Manyara.
Hapa katikati na Singida ndio inayotawanisha.
Singida.
Eh.
Tuko kule juu. Kule juu ni mlima ule ni mlima wa nne. Huo ni mlima wa nne. Huu mlima wa tano. Mlima unaoonekana sasa ni mlima wa tano kwenye hizi kona za Nyang'oro. Na kweli zinavutia, hata wataalamu waliotengeneza hiyo. Kwa kweli inavutia. Ni utalii wa ndani. Ndio kuongea na kule juu, ongea kule juu kwenye gari lile.
Ah, ya.
Meza gari ile kule juu.
Kuna tembo hivi.
Bahati mbaya au nzuri, hatuna tembo, tuna tumbili. Gari lingine hapo. Tumbili na ngedere. Eti.
Lakini wanyama wakali wapo.
Wanyama wakali wapo, wapo. Wanyama wakali wapo. Wanyama wakali wapo.
Wanyama wakali wanapitia Pawaga, wanakuja
Wanapitia Pawaga, wanatoka Ruaha National Park wanakuja mpaka huko. Wanatoka Ruaha National Park wanakuja huko.
Wale simba unadhani wanatoka wapi?
Wale wote. Hii yote ni Iringa vijijini. Na bado tuko Iringa.
Wanakuja huku kwa ajili ya kutafuta maji.
Huku ni maji.
Kutafuta maji. Hao wanyama wakali wanakuja kutafuta maji. Wakati wa kiangazi wanafika mpaka huko. Wanyama wakali. Bado tuko Iringa na kule juu ndio tulikotoka kwenye ule mlima wa nne. Ule ni mlima wa nne. Ni mlima wa nne. Huu ni mlima
Dada yule anasukuma ngeni.
mlima hii Na wafugaji ambao hapa tunashuka ni mteremko mkali ambao kuonyesha bwawa la Mtera. Bwawa la Mtera. Ile ni bwawa la Mtera kwa mbali, unaliona? Unaliona? Bwawa la Mtera, tunaelekea Izazi. Kijiji cha Izazi. Hapa ndo tunamalizia malizia. Lile kule si unaliona? Hebu liangalie vizuri. Lile kule. Ile ni bwawa la Mtera, lile ni bwawa la Mtera ambalo liko mpakani mwa Dodoma na Iringa. Liko mpakani mwa Dodoma na Iringa. Ni bwawa linalozalisha umeme wa nguvu ya maji. Ndio inamalizia kona za Nyang'oro, tuko mwishoni kwenye mteremko ambao ni mkali. Tunamalizia hizi kona. Namalizia kona za Nyang'oro. Ndugu mtazamaji, nafikiri umeenjoy na umefurahi kuiona Tanzania yetu na Iringa yetu ya kijani yenye miamba mikubwa na majabali makubwa, yenye milima na mabonde. Fanya utalii wa ndani ni bei rahisi sana. Bei rahisi sana. Unakodi gari nauli tu. Na unakodi kama hivi tunaelekea Dodoma kufanya kuenda kuangalia makao makuu ya nchi yetu. Asante. Yeah. Hapo kuna punda, mbuzi. Eneo hili na punda wengi ambao jamii wengi wa wafugaji ni Wamasai. Wana punda, wana kondoo, wana mbuzi. Umepata ngapi? 93. Hii hapa nyingine si kona. Hii hapa hiyo ni Nyang'oro. Basi wanasema na hizi. Hizi hapa. Hiyo ni Kibinyiko. Kibinyiko inatoka Dodoma inakwenda Mbeya. Mbeya jiji. Hiyo ni Kibinyiko.
Siwezi. Kuanzia pale Nyang'oro mjini pale stendi.
Tunamalizia msitu wenye uoto wa asili, msitu mnene, msitu wa kijani, msitu ambao haukosi mvua, muda wote ni wa kijani na haujafanyiwa uharibifu wa aina yoyote.